Can clearly hear helicopters in the distance. It's 1:58 in the morning. They're attacking Fort Pula.
Venezuela's capital city has been jolted awake in the dead of night, just after 1 a.m. local time. Explosions ripped through Caracas.
Ndugu zangu, kuna taarifa za ujambazi umefanyika duniani siku ya leo. Huu ni ujambazi kwa hakika, kwa sababu kuivamia nchi nyingine pasipo na sababu yoyote ile na kumwondoa kiongozi mkuu wa nchi, huu ni ujambazi kwa hakika. Sasa nataka nisome kwanza taarifa ya kiongozi mkuu wa hii operation ambaye ni rais wa Marekani alichokisema. The United States of America has successfully carried out a large-scale strike against Venezuela and its leader, President Nicolas Maduro, who has been, along with his wife, captured and flown out of the country. This operation was done in conjunction with U.S. law enforcement. Details to follow. There will be a news conference today at 11 a.m. at Mar-a-Lago. Thank you for your attention to this matter. President Donald J. Trump. Hiyo ndio taarifa kuu kutoka kwa kiongozi mkuu wa hii operation ya kijambazi kabisa. Ndugu zangu, hivi nikuulize, nini kosa la Venezuela mpaka Marekani waingilie? Zilianza rhetoric za madawa ya kulevya. Unajua sababu nyingine zimehamia ni zipi? Kuna hii sababu nimeikuta mtandaoni ya kina Fox News, sababu Fox News na Trump ni kitu kimoja. Inasema US invasion of Venezuela is for national security against Hezbollah and Iran as well as Russia and China. Hii kidogo ina make sense kwa sababu tayari nimesha itabiri siku nyingi tu, nikawaambia ndugu zangu, hii dunia inakuelekea, lazima Amerika Kusini na Kaskazini zitakuwa za Marekani, Ulaya itakuwa ya Urusi, Asia itakuwa ya China. Sijawahi kusema hayo maneno kwenye video zangu wanaonifuatilia. Kwa hii taarifa ya huyu jamaa wa Fox News imethibitisha ni kitu ambacho nimeshawahi kukisema. Hii dunia wanagawana watu watatu sasa hivi. Dunia iko katika vuguvugu la watu watatu kugawana, majayanti wakubwa watatu kugawana, Russia, China na Marekani. Na kuna mtu alinitumia ujumbe WhatsApp siku moja muda kidogo, akaniambia tunakuelekea mwalimu, watu wa Ulaya ni helpless. Yaani Ulaya bila Marekani ni helpless. Haya, nienda China. China atapewa Taiwan tu, swala la muda. Haya, mtu atajiuliza ni kitu gani Marekani anakitafuta kwa Venezuela? Venezuela imebarikiwa kwenye nchi 10 zenye rasilimali natural resources, Venezuela yumo. Venezuela, Iran yumo. Kwa hiyo lazima Marekani aitawale hii nchi, azinyonye hizo rasilimali kwa faida yake na mabepari wake. Hicho kitu hakina mjadala. Ndugu zangu, kilichofanyika ni ujambazi, wala hakihitaji discussion nyingi. Je, ni kweli Maduro amekamatwa amepelekwa nchi nyingine? Hizo taarifa Trump amesema atazitoa. Tusubirie, tusikilizie kama atazitoa kweli. Lakini kitu ninachotaka kuwaambia watu ni kwamba zama za watu wa magharibi zimefika mwisho. Yaani ule ushirika wa sijui G7, sijui Ulaya na Marekani umeshafika mwisho. Kwa nini? Operation ya Libya ilikuwa ni Ulaya na Marekani. Operation ya Iraq ilikuwa ni Ulaya na Marekani. Operation ya Iran kulikuwa hakuna muunganiko wa moja kwa moja kati ya Marekani na Ulaya. Ni kama vile Marekani alienda mwenyewe. Operation ya Urusi kuisaidia Ukraine, Marekani na Ulaya, ndo hapo muungano umeishia. Yaani kilichoiua ndoa ya Marekani na Ulaya ni wao kushindwa vita ya Ukraine na Urusi. Pale ndipo ndoa yao ilipoishia. Kwa inabidi Marekani akili kumkichwa aanze kurudi nyumbani, aweke sawa wale majirani zake ili maisha yaendelee mbele. Kama kweli magharibi wangekuwa wote kitu kimoja, operation ya Venezuela ni lazima Marekani angeifanya na watu wa Ulaya. Kwa nini operation ya Venezuela Marekani haifanyi mwenyewe? Ni wazi kwamba ndoa ya watu wa magharibi imefika mwisho. Kwa maneno mafupi, Waswahili wanasema kila mtu apambane na hali yake. Ulaya warudi waongee na Mr. Putin, maisha yaende mbele.
Hivi huyu Marekani ana uwezo wa kupambana, anaweza kupambana na Venezuela, apambane na Iran, apambane na Ukraine, apambane na Taiwan ya China. Vita zote hizo Marekani anapata wapi hela? Yaani ni swala kujiuliza swali dogo tu. Marekani ana fedha kiasi gani kupigana vita zote hizo? Hiyo ndio inaitwa overstretch. Yaani superpower anavyokaribia kudondoka, hicho ndicho kinachomtafunaga, overstretch. Unakuwa na maadui sehemu mbalimbali, na wale maadui tayari wameshakuwa na nguvu na huwezi kuwa contain, mwishowe unadondoka. Hayo yalimkuta Mwingereza, hayo yalimkuta yani kila superpower iliyo rise, akina Spain, akina Portuguese, wote hao kuna level walifika wakatawala hii dunia, lakini overstretch iliwafanya kudondoka. Sasa hiyo ndio level ambayo Marekani ameifikia, overstretch. Huwezi kupambana na China kwa Taiwan, huwezi kupambana na Urusi kwa Ukraine, upambane na Venezuela, upambane na wewe ni nani bana wewe? Kwa ndugu zangu, ni ndoa ya magharibi, kadri mshale wa saa unavyozunguka ndivyo inavyofika mwisho. Usalama wa Marekani ni kuwatuliza majirani zake waanze kuimba lugha moja. Otherwise, kama hiyo taarifa ilivyotoka kwamba kuivamia Venezuela ilikuwa lazima kwa sababu Hezbollah wanaweka kambi, China, Russia wanaweka kambi. Kwa lazima by force by fire Marekani aivamie Venezuela, aiendeshe anavyotaka yeye. Kwa hiyo breaking news ni kweli kwamba jambazi mkuu wa dunia ameshafanya yake. Tusubirie taarifa kamili kama Maduro amekamatwa kweli kama alivyosema Trump au ni propaganda za mtandaoni, kwa sababu propaganda za mtandaoni Trump anazijua. Ni kweli anga la Venezuela wa Amerika wanalikamata kwa sababu wana military capability kubwa sana. Hatuwezi kudharau uwezo wa military wa Marekani, ni mkubwa sana kwa nchi kama Venezuela, lakini American military power haiwezi kuwa kubwa kwa nchi kama Iran. Iran mimi lazima nitaisifia. Yaani Iran ni nchi ambayo it can inflict the big damage kwako wewe. Yaani Iran unaweza kumpiga na yeye akakupiga. Kwa hiyo kuna kuwa na madhara ya kila moja, yani kila moja lazima aumie. Yaani huwezi kumpiga Iran tu kama vile unampiga labda Venezuela. No, kuigusa Iran Marekani ni vita ya tatu tu. Marekani yani anaweza akaharibiwa vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu military capability ya Iran ni kubwa sana. Na kwa nini ni kubwa? Watu walijitambua, wakaitafuta teknolojia, wanajitawala. Watanzania tulilie teknolojia, tulilie soko. Bas, tukila tukishiba na sisi tutengeneze mambo yetu. Tukila tukishiba na sisi tumiliki satellite.
You can clearly hear helicopters in the distance. It's 1:58 in the morning. They're attacking Fort Pula.
Venezuela's capital city has been jolted awake in the dead of night.